Moja kati ya stori kubwa kwa sasa hivi katika social media ni kuhusiana na Mfalme Zumaridi, na ukiachana na stori zake za kukamatwa na kufikishwa mahakamani yeye pamoja na wafuasi wake, kuna jingine jipya limeibuka katika social media, ni kuhusiana na muigizaji Wastara ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika barua nzito kuhusiana na Mfalme Zumaridi. Anasema kwamba miaka mitatu nyuma iliyopita alishawahi kutaka kutapeliwa na mfalme huyu wa kike. Wastara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, miaka kama mitatu iliyopita huyu dada aliongea kuhusu Sajuki na Kanumba kuwa wapo hai na kuna mtu wake anaongea kwa kuwakilisha maneno yanayotoka kwa Sajuki na Kanumba. Sasa tumemtafuta Wastara kupitia njia ya simu na amefunguka kuhusiana na Mfalme Zumaridi alivyojaribu kumtapeli miaka mitatu iliyopita. Kwenye page yako umeposti kuhusiana na Mfalme Zumaridi kwamba miaka mitatu iliyopita alikupigia simu, kwamba wewe na Mama Kanumba mlipigiwa simu na lengo la kukupigia simu kwamba ukaongee na Sajuki, na alitaka kukutumia na tiketi ya ndege ili uweze kwenda kuongea na Sajuki.
Ndio. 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 Ya, hilo ni kweli lilitokea, na kwa bahati mbaya kwa miaka miwili mitatu nyuma nilisikia Zumaridi alikufa. Nimeshangaa tena kuona namuona sana mitandaoni, ndo na mimi nikaamua niseme ambayo lilikuwa moyoni mwangu, kujua kwamba huyu mtu pamoja kwamba kakamatwa, lakini ana makosa mengi ndani yake ambayo alikuwa anayafanya kutokea miaka mitatu nyuma mpaka sasa hivi.
Mm.
Kuna vitu ambavyo pengine watu hawavijui, lakini binafsi mimi kama mimi nilishawahi kupigiwa simu na nilikuwa simjui yeye ndo nani.
Mm. Mm.
Nilipigiwa na sekretari wake akajitambulisha na akasema yeye ni sekretari wa Mfalme Zumaridi. Nikamuuliza ni nani huyo, akasema humjui, hujawahi kumsikia yeye, sijawahi kumsikia. Akasema ingia YouTube, andika Mfalme Zumaridi utaona nini anachokifanya. Kwa mimi nilikupigia kwa sababu ya mume wako Sajuki, anatuomba sana tukwambie kwamba mbona umemsusa, kwa hiyo anataka kuzungumza na wewe. Nikamuuliza Sajuki huyo mnamuonaje, mnaongea naye vipi? Ndio akajaribu kufafanua kwamba hajafa, yupo tu mitaani anazunguka, kuna mtu ambaye anawaona na anaweza kuzungumza, tuko naye kanisani. Basi baada ya kuniambia hivyo, nikamwambia sawa, ngoja kwanza, mmeniambia kitu kizito, ngoja niingie kwanza nimuone Zumaridi ni nani na anafanya nini. Kweli nikaingia YouTube nikaangalia angalia vitu vyao wanavyovifanya. Baadaye maki alinipigia ilikuwa kama saa 4 asubuhi, usiku kama kwa saa 2 hivi akapiga tena akasema umeshamfahamu?
Mm.
Naambia yeye nimeshafahamu. Sasa kitu ambacho nilichoelewa ni kuhusu Sajuki, yani nini imekuwaje?
Mm.
Basi akasema maana Kanumba na Sajuki wako hai, wanatembea tembea tu huko, kwa hiyo wanakuja kutoa ripoti kwamba kama Sajuki anasema umesusa, nataka kuzungumza na wewe hivyo, kwa hiyo wewe ulikuwa unahitajika kuja Mwanza kama unaweza kuja.
Mm.
Nikamwambia mimi nikija nitamuona Sajuki, nasema ya utamuona au utasikia sauti yake.
Mm.
Sema kweli, ya kweli. Basi kaambia hamna shida, naomba kidogo nifikirie kuhusu hilo kwa sababu imekuwa kama ni kitu cha mshtuko kwangu.
Mm.
Tukaishia pale, nikakata simu nikarudi tena YouTube. Nikajaribu kutumia muda mrefu kuangalia, kaangalia, nikaja nikamuona hadi Mama Kanumba alienda hadi kanisani.
Mm.
Kumbe kuna mtu ambaye yeye anaongea kwa niaba ya wale watu waliokufa, kwamba yani yeye ndo anasema bana, napewa maelezo fulani hapa, anasema hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo kama kwa mfano kama kwa Mama Kanumba alikuwa anaambiwa hivi, mwanao anasema kuna safari alienda, si alirudi alikuletea kitenge.
Mm.
Yaani huyo mtu anasema naambia Mama Kanumba, Mama Kanumba akasema kweli, lakini ni mtu mdada tena ndo ambaye yani yeye eti ndo anawaona wao kina Sajuki. Kwa hiyo wao ndo wanampa taarifa yeye huyo dada, huyo dada ndo anazisema tena.
Mm.
Hapo katika kusema kwenyewe anasema kanisani mbele za watu wengi kabisa.
Mm.
Kuona marehemu eti Mungu amrehemu Kanumba.
Mama Kanumba naye alikuwa yuko hapo, kwa hiyo anasikia kile ambacho yule dada anakisema, analolijua yeye anajibu kweli hivyo, yani kawa hivyo watu wanapiga piga makelele kanisani. Nikaangalia vitu vyake vingi, nikagundua kwamba ni uongo mwingi sana na mazingaombwe yani anayafanya.
Mm.
Basi walivyonipigia tena siku ya pili, confirm, nikaambia ya confirm, niko tayari kuja, lakini inabidi nitumie ticket, mimi nitumie pesa nikate tiketi ya kuja na kurudi, kwa sababu sina hata mia, na pia nahitaji niwachie watoto wangu pesa ya chakula na mimi mwenyewe niwe na pocket money ili niweze kuja huko.
Mm. Mm. Mm.
Akajibu hilo halina shida, ni jambo dogo sana kwa Mfalme Zumaridi.
Mm.
Kwa hiyo nikamfikishia nione itakuwaje. Baadaye hiyo wakafikisha wakaongea wenyewe huko, kesho yake nikapigia simu tena, bwana Mfalme Zumaridi anasema nataka kuongea na wewe, akaongea na wewe baadaye, lakini alichokisema kama tukukatie tiketi sisi tukutumie tiketi. Nikamwambia hapana, nikijakatia tiketi mnaweza ikapotea, kwa sababu natakiwa nikate mwenyewe nijijue kuja lini narudi, siku ambazo najua niko free, lakini nikatia nyinyi inaweza ikawa siku ya kuja nisiweze kuja, lakini lengo langu halikuwa nataka kwenda, kwa sababu tayari nimeshajua mambo yao yote kwa kupitia YouTube, kwa uelewa wangu na vitu ambavyo nilivyokutana navyo kibinadamu mpaka sasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nimetumia kwenye watu maarufu, sawa, ili watu wengi kanisani kuna imani za watu wengi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo najua nikifanya mimi vipi kwenda pale na kuzungumza, tayari wao, mimi kama mimi na mashabiki wangu wengi, kwa hiyo wengi wataamini, wataenda pale, na kila anayekwenda pale lazima aache.
Mm.
Kwa hiyo na huyu mama anataka kufanya biashara kupitia watu maarufu ambao wamefiwa, labda kama hivi mimi nimefiwa na mume wangu, Mama Kanumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanataka kututumia sasa sisi, au wanataka kututumia sisi kwa manufaa yake.
Okay.
Nikaona kutokana na wazo lake yeye nikitaka kututumia, na mimi nikasema sasa na mimi nikikutia hasara tu ya kutuma hela, utajifunza siku nyingine, utaangalia nani anafaa kudili na wewe ili muendelee kufanya wizi.
Mm.
Basi yaani hivyo ikawa sasa baada ya kusema vile, wakataliwa kutume tiketi, wakawa wanakaa kila baada ya siku moja nipigia simu.
Mm. Mm. Mm.
Miezi miwili akaongea naye baadaye, mara hivi vinapita tu haya. Sasa vipi kuja? Naambia sawa, mimi nikituma hela mimi nakuja hata kesho.
Mm.
Umeona? Ya, kwa hiyo baada ya hapo tena wao hawakupiga simu tena, wenyewe wakakaa kimya mpaka nilivyoona hapa sasa hivi na mapicha yake nini, nikagundua kwamba huyu dada kumbe amewapotezea, yaani amewaharibu watu wengi kisaikolojia, amechukua pesa za watu wengi sana kiukweli, kwa sababu kwa uchache tu ambao mimi nimemuona YouTube tayari nimeelewa jinsi gani alivyokuwa anawateka watu akili.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana hata na mimi nikasema ngoja niseme la kwangu la moyoni, kwamba watu waone sio wao tu, hata kuna watu wengine maarufu alishapita, alishajaribu kuwadaa ili
Mm. Mm.
aweze kuchukua imani za watu wengine ambao wanatuamini sisi.
Mm.
Kwa hiyo hivyo ndio maana nikaamua kuandika pale kwenye Instagram.